Wow, Neema, kwani unafanya hii kazi yote?
Mm? Mm. Karibu.
Asante.
Umekula?
Sasa ndio nimefika. Patrick, unaona venye Neema amepamba nyumba?
Yes. Ndiyo, nimeona.
Uko smart sana. Asante dadangu.
Sawa, karibu.
Sawa, acha niingie kwa room kiasi.
Sitaelewana na wewe sasa.
Sasa babe, kwani una shida gani?
Mimi kila siku mimi kila siku tunasumbuana. Sina hauna time yangu. Sasa tunataka nifanye nini mimi?
Babe, unafaa unielewe, niko kazi.
Ah, si hapana. Nikwele kwani nimeoa kazi mimi?
Niko kazi. Sasa kwani mimi hata nimeshindwa kuelewa.
Ah, baby, nimeoa kazi ama nioa wewe?
Ni mimi ndio umeoa, lakini unafaa unielewe.
Nikuelewe sawa.
Unielewe.
Baby, wacha nikwambie mimi sitaelewana na wewe, si ndio?
Nini?
Mimi sijaoa.
Unafaa unielewe, mimi nashinda kazi, sawa?
Sister yako kila kitu anafanya hapa ni yeye ananihudumia kila kitu.
Kwani kuna shida gani? Babe, mimi natoka mapema.
Nimeoa sister yako ama nimeoa wewe?
Ni mimi ndio umeoa, sawa?
Baby, usinikasirishe tafadhali.
Mimi nimekukasirisha wapi?
Mwisho ulinipea haki yangu ni lini? Mwisho ulinipea haki yangu ni lini? Kila siku umechoka, umechoka, umechoka.
Natoka kazi usiku, natoka huko kama nimechoka.
Mimi nifanye nini? Au baby, ingia hapa ndani kwanza.
Unafaa unielewe. Nifanye?
Eh, shida ni kazi, si ndio? Shida ni kazi.
Eh, shida ni kazi baby.
Shida ni baby, nataka kunisikize kitu nakwambia.
Ah ah, mimi nakusikiza.
Mwisho ulinipea haki yangu ni lini? 2 weeks imepita, si ndio? Umenipea?
Sasa mimi nifanyaje kazi ya wenyewe?
Hatufanyaje?
Eh,
Sawa, utaoa hiyo kazi, si ndio? Utaoa hiyo kazi, si ndio?
si hivyo, sijamaanisha hivyo.
Ni nini sasa unamaanisha? Kila kitu sister yako anafanya hapa, si ndio? Mwisho ulipiga ni lini? Mwisho ulipika chakula hapa, chakula yako ni kule ni lini? Ukuja unasifu sister yako hapa.
Nisikie
Eh, amepika vizuri. Eh, chakula tamu. Si kumbuka, si ni wewe ni wewe nilioa.
baby, nisikize. Ni sawa, sijakataa, lakini kazi yenye nafanya ni ngumu baby.
Wewe, wewe. Sina mambo mingi. Sina mambo mingi. Nisikize vizuri. Unanipea haki yangu ama unipei?
Ah, mimi sasa nimechoka.
Sawa, sawa, sawa. Endelee uchoke. Endelee uchoke. Nimekuachia hiyo nyumba. Kaa nayo.
Si nini mbaya?
Sis, ni Patrick, anielewi. Sis, huwa natoka huko kama nimechoka, sasa mimi nifanyaje sis?
Lakini hebu unafaa umpe attention yako.
Si mimi huwa nampatia hata kama ni kidogo, anafaa anielewe.
Maybe hiyo ndio anataka.
At least anafaa ani understand hata tu masaa machache basi. Mbona ananifanyia hivyo?
Atakuelewa. Atakuelewa. Usilie.
Eh, vipi bro?
Poa sana bana.
Ndio inaendelea aje?
Wacha na mambo na ndoa. Ben, wacha na mambo ya ndoa.
Nini mbaya tena?
Ile bibi yangu siku hizi sijui anipee time yangu. Ameabudu kazi.
Ati kazi. Na mimi najua mnaendelea vizuri wewe na bibi yako.
Kuendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Hanipee time yangu. Imagine hata nileta sister yake kwa nyumba yangu amsaidie kazi ya nyumba.
Sister yake kufanya nini sasa?
Mwisho alinipigia sijui ni lini chakula yake nilionja chakula ya bibi yangu. Sister yake kila kitu ananihudumia.
Yaani kila kitu imekuwa sister yake sasa.
Sister yake.
Sister yake.
Sasa sister yake sasa ni kama bibi yangu.
Hey, Asha, afadhali tumetoka lunch, lakini kumbuka ulinipromise leo unakula lunch kwa bili yako. Leo nakula. Kwani Asha, nini mbaya? Mbona unakaa umekunja sura ama nimeongelea lunch sasa umeanza ku nini mbaya?
Si hivyo hata.
Shida ni nini?
Shida ni mimi na mume wangu. Hatuelewani kwa nyumba.
Ati wewe na mume wako, kwani mume wako amefanya nini? Kwani tena mumeanza na ile ile mchezo ya paka na panya?
Si hivyo.
Shida ni nini?
Yaani anasema simpatii time. Alafu unaelewa hii kazi yetu.
Mwanaume anahitaji kupatiwa muda wake. Kazi yetu tunaelewa. Hata pia mke wangu anataka shida, wakati mwingine anakuambia ati wewe unakuja kwa nyumba muda, lakini ninakuja kwa ajili ya kazi, lakini sasa kazi isifanye ilete wanasemanga magombano kwa nyumba, mpata.
So nini inachangia mpaka inafika wakati wewe unakosa furaha? Juu hii kitu nimenotice kwa muda mrefu. Kuanzia juzi nimeona unakuwa moodless, ni kama hauko sawa. Nikataka nikuulize lakini nikaona ah. So maybe
Sasa yeye anasema simpatii time. Hadi ni juzi nilipigia madhe simu nyumbani, nikamwambia sister yangu akam.
yeah.
So nikaleta sister yangu kwa nyumba anisaidie kazi ya usafi kwa nyumba na upishi.
Asha, ngoja. Yaani uliamua kuita sister yako atoke nyumbani akuje akae na mme wako. Zile kazi zenye wewe unastahili ufanyie mme wako, sister yako ndiye akuwa anamfanyia.
Lakini si unaelewa tu kazi yetu. Sasa ningefanyaje?
Sasa kazi yetu wewe unaelewa sisi hapo siwezi kusupport. Ai Asha, hapana. Siwezi kusupport kwa hiyo. Yaani unaletea mme wako nyama mbele yake na wewe unajua tabia zetu. Asha, kitu yenye nafaa ujue ni eh? Kaa na mme wako eh? Panga siku zake. Mwanaume anahitaji attention. Kama vile wewe unaweza, kama ingekuwa just imagine ingekuwa ni wewe, hiyo muda yote mwanaume wako hapatikani, unapata still hata wewe ungekuwa na complain. So hapo mimi siwezi kuda mpaka inafika wakati unamletea sister yako. So saizi just in case sister yako amhudumie vizuri, ifike wakati mambo ibadilike, utalaumu nani?
Hawezi fanya hivyo, mi najua.
Hawezi fanya hivyo. Okay, sawa. Nipeleke lunch.
Lakini si unaelewa tu kazi yetu.
Ah, ni sawa, kazi naelewa, lakini sasa kazi na ndoa hizo ni vitu mbili tofauti. Tusiingize kazi na ndoa. Umepata ndoa iko na wakati yake, kazi iko na wakati wake, sawa?
Okay.
Usikuwe na wasiwasi, twende lunch.
Sawa.
Lakini unafaa kusikiza na bibi yako. Hii mambo ya kulia bwana. Patrick, utuendage hivyo.
Acha nikwambie Ben, kuna kitu hujaelewa. Hao wanawake hata muongeleshe kiasi gani hakuelewi. Hata na sasa unaona sasa unaweza kuwa unaongea na yeye, ndio? Namueleza kila kitu anaelewa na sawa baby, sawa baby, sawa basi na tachange na kutafutia time. Si ni hivyo? Sijui kazi ilikuwa mingi, sijui nilifanya overtime. Hizo zinanihusu nini?
Patrick, uko sure wewe si mwenye makosa?
Ben ananijua vizuri sana. Imagine bibi yangu sasa amekosa time yangu. Tena analeta sister yake kwa nyumba yangu.
Sasa Ben, Patrick, unajua acha nikwambie. Mimi siwezi kuadvise ati mfukuze. Unaona? I don't miss sijui mbona ulimleta. Eh?
Ndoa ni ngumu.
Maybe atapata time yako. Sasa sisi yako busy na kazi.
Sidhani. Patrick, wacha Ben, wacha kunipea hope hakuna.
Udhani kwa nini?
Tafadhali. Wacha kunipea hope hakuna.
Sawa, haina shida. Sasa tufanye.
Kwa hiyo tugojee elevator twende basi. But ile nyumba ni, kama ni, kuna mahali nafika kwa ile nyumba yangu naboeka vibaya sana.
Lakini wacha ku usiboeke, eh?
Hata saa zingine nashindaga nikuje ama nilale nje.
Twende hebu ikuji. Tupande na steps.
Naona imefika 3.
Nini hivi nasikia kwa nyumba yenu hapa?
Ni kuhusu tu mi na bwanangu. Anasema simpatie attention na natoka kazi kama nimechoka, sina muda, naenda mapema.
Shida iko wapi? Unaongelea kazi na muda, mtoto wangu. Unajua hapa unaongelelea ndoa, sawa? Ukisema time na attention, bwana yako ni kitu muhimu sana. Acha nikwambie.
Dad, najua hiyo, lakini saa pia kazi yenyewe nikiacha.
Acha nikwambie. Kenye unaongelelea hivyo, eh? Kila kitu chochote ukianzia na ndoa, mzee wako ndio unafaa upe heshima ya kwanza. Mbona uzingatii ndoa yako sana? Ndoa ndio kitu ya msingi.
Dad, nazingatia tena sana. Tena sana.
Hapana, hapo umekera msichana wangu. Hebu jirekebishe. Mafunzo ya ndoa inafaa bwana yako ndio first priority, unafaa umheshimu. Ndio ndoa idumu, lazima upe haki bwana yako. Ni nini?
Okay, sawa, nimekusikia.
Jifunze, jifunze. Hata mama yako wakati mlikuwa mnapika huko nyumbani, mlikuwa mnajadiliana, anakufundisha vile ndoa, ukifika kwa ndoa yako, mzee ndio mtu wa kwanza, unafaa umpe heshima yake, mpe attention yake. Ikifika hata upande wa huko, mshughulikie vizuri, ndio ndoa isimame. Lazima ushughulikie, utumie bwana yako vile inafaa. Ama
Okay, sawa dad, nimekusikia.
hapo
Lakini pia anafaa anielewe.
mimi nitaongea na yeye sawa, mimi nitakaa na yeye chini, lakini upande ingine wewe ndio umekosa.
Sometimes pia akili huwa inachoka.
Okay, sawa.
Ni sawa?
Okay, dad.
Ni sawa.
Hey, mrembo. Niaje?
Poa.
Unaonekana wewe ni mgeni huku.
Si sana, sijakaa sana.
Saa mimi naitwa Ben.
Mimi naitwa Neema.
Neema. Neema, unakaa, you look nice.
Thank you.
Unakaa pande gani huku?
Nakaa hapo Fedha Estate.
Fedha Estate. Oh, so unakaa na sister.
Nakaa na sister yangu.
Uko na mtu hivi eh? For me actually I don't have someone. Sijui ama tunaweza nipea namba tu tukuwe tunaongea kwa simu hivi eh? You look new hapa.
Sawa.
Eh.
Naona kwa wapi?
Mimi niko huku chini Pipeline.
Sipajui, lakini
Upajui? Au usijali, ukiwa na mimi nitakuonyesha everywhere you want to go.
Sawa.
Si ndio? Nitakuonyesha kila kitu nataka, nikupeleke happy, what you want to do, kila kitu nataka nakupatia.
Sawa.
Can I have your number? 907.
Thank you.
Shika uandikie hapa. Okay.
Neema.
Neema. Thank you. Neema, nice to meet you, Neema.
Nice to meet you.
So tunaweza kupeleka ama uko sawa? Okay, sawa. Bye.